Awali nilikuambia kuhusiana na tatizo au ugonjwa wa TB, ambapo leo ni siku ya TB duniani na ni ugonjwa ambao unatishia maisha, unakuwa sio vizuri sana na vitu kama hivyo. Lakini pamoja na kufahamu hivyo, ni bora tukafahamu mambo ya msingi sana kuhusiana na ugonjwa wa TB na namna gani unaweza ukajikinga au namna gani unaweza ukaishi na mgonjwa wa TB. Wakati mwingine mtu anapopata ugonjwa wa TB anatengwa, anafanya nini na vitu kama hivyo. Lakini nini unaweza ukakaa na mgonjwa wa TB na namna gani ambavyo unaweza ukamhudumia. Lakini pia mimi mwenyewe ambaye labda nimepata tatizo la TB nawezaje kujihudumia, nawezaje kuenenda na changamoto ambayo nimekutana nayo ya kiafya napopata na TB. Tunaye Dr. Sajid ambaye yuko hapa tuzungumze naye, ambaye pia ni mwandishi wa makala mbalimbali kwenye gazeti la The Guardian, hasa zinazohusiana na afya. Inawezekana umeshawahi kukutana naye katika maandishi kwenye magazeti na ukaweza kupata. Kwa hiyo unaweza ukafuatilia pia hizo makala zake ambazo zinapatikana kwenye gazeti la The Guardian za afya na ukajua kwamba ni mtu wa namna gani, lakini pia zitakusaidia kuelewa masuala mbalimbali ya afya. Wakati mwingine huwa tunakuwa wavivu kufuatilia. Dr. Sajid, karibu sana.
Asante sana Bwana Hudson.
Naam, leo ni siku ya TB duniani na Tanzania ni nchi mojawapo ambayo imeathirika kwa kiwango kikubwa sana na TB.
Ndio,
Inasemekana kwamba ni nchi ya 12 Afrika.
ndio.
Sasa na kwa maana kwamba rate ziko juu kidogo. Hali ikoje ya TB Tanzania especially, lakini pia changamoto gani, kwa nini kama tuko juu sana, tatizo ni kwa nini tunaathirika sana? Ni watu kukosa uelewa au nyinyi mnakutana na hali gani huko ya za kidaktari za kitabibu?
Ukitizama, obviously leo ni siku ya kifua kikuu tunaita kwa Kiswahili World TB Day.
Naam.
Kwanza nitizame kwa kuambia takwimu za dunia. Ukitizama kila dakika watu watatu wanafariki na ugonjwa wa TB duniani.
Kila dakika moja.
Kila dakika moja. Yes. Na ukitizama katika ugonjwa yanakuwa yanaambukiza, magonjwa ya kuambukiza, ina maana hapa tunazungumzia HIV, ukimwi pamoja na malaria. Utaona TB inaongoza kwa vifo duniani kuliko hata ukimwi na malaria.
Okay.
So kukitizama hivyo ndio maana wanaita TB it's a global endemic, ni tatizo kuu duniani. Sasa tukija kutizama Tanzania, nchi yetu, ukitizama takwimu za mwaka 2014, zaidi ya watu 63,000 waliambukizwa na TB, na katika hawa watu 63,000, 10%, asilimia 10 walikuwa watoto chini ya mwaka ya 15. Ina maana watoto kwenye nchi yetu wanakuwa affected sana pia.
Okay.
Sasa ulizungumzia changamoto TB, watu walikuwa wanapata TB ni sana, ukitizama kitengo ya watu ni watoto, wazee, watu walikuwa na ukimwi. Maana Tanzania, takwimu ya Tanzania inasema asilimia 91 ya watu waliokuwa na TB ni wale waliokuwa na ukimwi pia. So TB wanasema it's an opportunistic infection.
Okay.
Inakuja na inafanya vifo na inaleta dalili na inaambukiza wale watu waliokuwa wanayo kinga ndogo. So watoto, wazee, watu waliokuwa na HIV. Changamoto iliyokuwa ipo ni hata ukitizama shirika la afya duniani wanasema ni kuwatambua watu waliokuwa na TB, yes, na kuwatambua na kuwapa matibabu bora na kwa bei ya
Na TB, yeah.
Nafuu.
chini kabisa. Ni ile na tukitizama sisi Tanzania tume recognize TB na ukimwi as ni ugonjwa uliokuwa ina affect watu wengi, na dawa zinatolewa bure za TB na HIV.
Okay. Za TB na HIV
Yes, hospitali za serikali zinatoa hizi dawa bure, lakini sasa tatizo ni kuja how far tunafika maeneo mangapi na tunaweza kuwatambua watu gani.
bure. Mbali kiasi gani? Yeah.
Hiyo ndio changamoto iliyokuwepo.
Changamoto kubwa ya. Na kwa mfano labda mtu ambaye aliwahi kuathirika na TB, aliweza kupata ugonjwa, chances za kupata TB tena ni kubwa zaidi au ni zikoje?
Chance inaweza inakuwa kubwa zaidi kwa sababu ushawahi kupata, ina maana we kinga yako ilikuwa Ya mwili ilikuwa sio, haijafika hiyo kiwango inatakiwa. Tukitizama, tuseme tutizame vipi unaweza kujilinda na TB, vipi unaweza kulinda jamii. Sasa ukitizama, tutizame kwanza tuseme ukimwi au malaria, unaambiwa fanya hiki, fanya hiki, lakini kwa TB huwezi ukasema hiyo, maana TB inakuwa unapata unaambukiza kwa hewa. It's infected by air. So inachokuwa ni mtu aliyokuwa kapata TB kama ulivyosema, inabidi yeye atulinde sisi wengine wote, inabidi yeye alinde jamii. Kuna labda nikueleze vipi anaweza kalinda jamii.
Akalinda jamii ya.
Akalinda jamii.
Ya kwanza, kwenye wiki 3 za kwanza ukiambiwa umepata TB, tunawashauri watu wakae nyumbani, wasiende kazini au wasiende shule, maanake wiki 3 ya kwanza ya ukipata TB unaweza kuambukiza watu. Baada ya kutumia dawa kwa zaidi ya wiki 3, inakuwa hiyo nguvu ya kuambukiza inapungua, inakuwa huwezi kuambukiza watu. Ya pili, wanaambiwa wakikohoa watumie leso kufunga mdomo, alafu waifunge kwenye mfuko na waitupe, maanake hiyo inayo hiyo hawa wadudu wa TB. Ya tatu, tunaambia wavae mask hasa kwenye hizo wiki za kwanza ili watu wengine wasiambukizwe.
Usiambukizwe.
Ni ugonjwa uliokuwa inaweza kutibiwa na tunaweza kujilinda na jamii, lakini bado kama ukiangalia takwimu ni tatizo kubwa duniani.
Na kama mtu amepata TB nyumbani pale, lakini ameendelea kukohoa kukohoa, mkafikiri labda tu ni kikohozi cha kawaida, baadaye labda mnaona mtu anapungua sana uzito, ana afya yake inakata vibaya, mkaenda kupima na kweli mkagundua ana TB. Katika kipindi hiki kabla hamjagundua kwamba ana TB, hawezi kwamba watu pale nyumbani wakawa wameathirika. Je, wafanye nini sasa?
Ni swali nzuri sana, maana inatokea kwenye practice. Kama una doubt kama mtu anaweza kakuwa na TB na inabidi sasa wale waliokuwa wanaishi naye wao pia lazima waende kufanya screening, lazima waende kufanyiwa vipimo kutizama kweli wanayo TB au hawana. Hiyo ni kitu cha kwanza muhimu. Sasa baada pale, kwa sababu yeye alikuwa anaishi na mtu aliyekuwa anayo TB, tunaita hawa watu high risk. Ni kama watu walikuwa na ukimwi, watu walikuwa wanayo watoto, wazee. Wale tunaanzia dawa ya kwanza, first line dawa ya TB, dawa inaitwa isoniazid, wanapewa kwa mwezi 9 as a prophylaxis ili kupunguza ile uambukizo na ili wasipate TB. Labda ni yes, mwezi 9 mfululizo kila siku.
Miezi 9 mfululizo kila siku.
Ndio maana yes, na ndio maana hiyo ni changamoto nyingine. Dawa za TB, mtu akipata TB lazima akunywe dawa 4 kila siku kwa mwezi 4 za kwanza. Baada ya hapo lazima akunywe dawa 2 kila siku kwa mwezi 2 zinazofuata. Ina maana utakuwa unakunywa dawa mwezi 6 mpaka hiyo ugonjwa unamalizika. Na that is one of the main challenges, ni changamoto kubwa ukitizama. Ndio maana tunashauriwa tunafanya kitu inaitwa DOT, Direct Observed Therapy. Inamaanisha mgonjwa aliyekuwa na TB lazima muuguzi au mfanyakazi wa afya inabidi amtizame ili kujua anachukua hiyo dawa.
Dawa.
Otherwise unaweza ukapata usugu, ukapata resistance, na hiyo ni shida kubwa ya hata hapa Tanzania ukitizama kuna aina ya TB inaitwa multi drug resistant TB. Na maana TB ilikuwa na usugu na dawa za kwanza zilikuwa ni muhimu kutumia. Sasa hapo inakuwa shida. Ndio maana nasema lazima unamtizama mgonjwa anachukua dawa na unahakikisha kama mtu alikuwa na TB unataka kulinda jamii, ni lazima ukunywe dawa zako kila siku bila kukosa.
Wanasema wakati unaongea kuhusu drug resistant TB, je, pia kuna aina ya TB ambao wanasema haiambukizi? Yaani mtu akiwa na TB unakuwa tu wewe ndio sufferer au carrier, lakini huwezi kuambukiza. Je, hiyo ni TB aina gani?
Ndio kweli. Iko TB kama hiyo inaitwa latent TB.
Okay.
TB kuna aina mbili muhimu. Moja ni active TB, ni TB iliyokuwa unaweza kuambukiza watu. Hiyo inatokana na ni TB kama ushaambukizwa na TB na unaonesha dalili za TB, kukohoa damu, kupata homa, kuona umechoka choka sana, unaweza kuambukiza.
Ambukiza.
Na wale waliokuwa wamepata TB na haoneshi dalili, tuseme hata kama unaishi na mtu aliyekuwa na TB na umepata, na hujaonesha dalili, maana wewe unayo latent TB. Ni TB iliyokuwa unayo lakini huwezi kuambukiza wengine, na wewe huoneshi dalili wala upati tatizo lolote. Tatizo inakuja hapa, ukikuwa unayo latent TB inaweza ikadevelop ikakuwa active TB. Ndio maana wale watu pia kama nilivyosema wanapewa hiyo dawa isoniazid kwa mwezi 9 mfululizo kila siku ili kuhakikisha hiyo latent TB haikui active TB.
Okay, sawa. Na kwa mfano mtu akiambukizwa TB, labda amepata hiyo ambayo haiambukizi, inakaa muda gani mpaka kuanza kupata dalili za TB?
Ndio.
Labda mtu ameambukizwa, baada ya muda gani anaweza kuanza kuona dalili za TB?
Mtu akipata latent TB hamna muda wa kubadilisha active TB. Inakuweza kwa muda wote ikaanza kufanya kazi kuambukiza.
Sasa anajikinga vipi huyu ambaye yuko na latent TB?
Ehe, ndio hiyo. Kwanza inabidi aende kwenye kituo afya wampime. Kuna vipimo vinafanyika kujua mtu ana latent TB, na baada ushafanya hiyo vipimo ushapata kujua kama mtu ana latent TB, ndio unamwanzia hiyo dawa isoniazid kwa mwezi 9.
Ikishabainika
Na sasa kama yani, nataka kujua unaanza kuona dalili baada ya muda gani baada ya kuambukizwa?
Hatuwezi kusema, maana ina depend na mtu mwenyewe na kinga yake ilivyokuwa kwenye mwili.
ya mwilini, ndio.
Inaweza ikawa zaidi ya mwaka.
Inaweza kakawa, yes. Kuna kesi zingine zinakuwa zaidi ya mwaka, lakini kawaida inakuwa kati ya mwezi 5 na 6.
Je, mama mjamzito anaweza kumwambukiza mtoto aliye tumboni TB?
Mama alio?
Aliye mjamzito.
Sasa kama aha. Sasa kuna, yes, very nice. Kuna TB inaitwa, kuna TB ya tunazungumza kifua kikuu, TB ya mapafu, lakini kuna TB aina nyingine pia iliyokuwa hiyo TB ya mgongo inaitwa spinal TB. Kuna TB inaweza ika affect figo. So TB inaweza ika affect maeneo mengi kwenye mwili.
TB yenyewe ni nini? Virus yenyewe?
Ni bacteria.
Bacteria, okay.
Yes.
Na hiyo ya mgongo ikoje?
Inakuwa huyo mdudu inakuwa ana effect kwenye mgongo.
Huyo bacteria anaenda kwenye mgongo.
Kwa mgongo unakuwa unauma.
Inauma, anapata stiff neck, hawezi akasogeza kichwa. Sasa mama aliyokuwa anayo TB anaweza kumwambukiza mtoto, lakini sio lazima apate TB ya mapafu, anaweza kupata TB ya aina nyingine. Na ndio maana sisi kwa kujikinga na TB watoto wote tunawapa BCG vaccine. Ile ilikuwa inaonyesha alama hapa. Yes. Hiyo BCG vaccine ni chanjo kwa ajili ya kujilinda na TB. Sema hiyo inasaidia sana kwa ajili ya TB ya maeneo mengine. Lakini ukizungumza TB ya mapafu, kifua kikuu, haisaidii kwa asilimia sana kubwa sana. Inatizamwa pia na ukinga ya mwili yako mwenyewe ikoje.
Ikoje? Sawa basi, na labda mazingira ya Kitanzania tunavyoishi kwa sana sana, ukija kwenye hizi familia zetu unakuta watu wako wengi, labda ni dalili zipi za awali kabisa ambazo mnaweza mkajigundua kwamba huyu mtu ana tatizo labda linawezekana la TB, ili kuwahi kuto kuambukiza labda na wengine kutokana na msongamano wa jamii zetu tunavyoishi, lakini namna gani pia labda tutakuwa swali letu la mwisho, namna gani ya kuishi na huyu mtu mwenye ugonjwa wa TB?
Dalili iliyokuwa kubwa sana na rahisi kuitambua ni kukohoa, na hasa kukohoa damu. Ukikuwa na kikohozi ya kawaida ukohoe damu, lakini ukikuwa na TB unaanza kukohoa damu. Pamoja na hayo utakuwa na dalili zingine kama kuchoka choka, homa, lakini hiyo iko kwenye magonjwa mengi pia. Muhimu ni kuona kama mtu anakohoa damu. Na hata hivyo mtu akikuwa na kikohozi akipelekwa kwa daktari akamwona, tuseme akafanya vipimo akajua okay, labda hawezi akafanya, tuseme hafanyi vipimo vya TB pale pale, lakini kwa kutizama yule mgonjwa alivyokuwa hali yake, na kama yule mgonjwa yuko kwenye ile group ya high risk, watoto, wazee, watu walio na ukimwi na watu walio wanatumia tuseme madawa ya kulevya, yuko kwenye risk hiyo, lazima daktari hapo atakuwa anafikiria labda kama ana ugonjwa wa TB na anafanya screening, na pale pale wale waliokuwa wanaishi nao wataambiwa kukaa kidogo mbali kwa hiyo wiki 3 za kwanza, na watakuwa kazi yao muhimu ni kama yule atavalishwa mask mgonjwa mwenyewe, na wao wataambiwa kuhakikisha kama mgonjwa anakunywa dawa.
Okay.
Unlike magonjwa mengine kama malaria, wewe umepata malaria huwezi kumwambukiza mtu kwa kukohoa tuseme, lakini kwa TB Unalinda jamii na unalinda watu walio karibu yako kwa kuhakikisha unakula dawa. Baada ushakula dawa zaidi ya wiki 2, ishafika wiki 2, wiki 3, ile nguvu ya kuambukiza inaondoka.
Sawa. Dr. Sajid, naomba tukushukuru sana.
Asante sana. Na labda nimalize na kitu.
Asante sana kwa muda.
Naam.
Watazamaji na wasikilizaji wetu wakipenda kuungana na sisi kwenye hii siku ya leo ya World TB, pamoja na kueleza watu katika ufahamu na uamsho wa TB, wanaweza kwenda kwenye website ya stoptb.org.
Siku ya leo. Stop TB at
No, stoptb.org website,
Stoptb.org.
Okay.
www.stoptb.org, na watapata maelezo mengi. Wanaweza kutumia Facebook na Twitter kuleta uamsho kwa watu na kuleta ufahamu zaidi ya TB, ili sote sisi tunaweza tukasaidia tatizo hili kwenye nchi yetu.
Good.
Sawa.
Safi sana, naomba kushukuru sana Daktari. Asante sana, asante sana.
Asante sana. Asante sana, nimefurahi.
Shukrani sana.
Tunatakia kila la kheri.
Asante.
Asante sana. Tumekuwa na Dr. Sajid na tumezungumzia kuhusiana na TB ikiwa leo ni siku ya TB duniani, na wakati huo naomba Bwana Huruma pia utusaidie kwa ajili ya kuweza kupata hiyo makala ya TB. Wakati baadaye tunajiunga na Sam Sasali, tutazungumzia Morogoro tukiwa na James Tupa Tupa hapa hapa akiwa katika muonekano mpya kabisa leo hii, na hii ni 360 ya Clouds TV. Asante sana kwa kuendelea kuwa pamoja nasi mpaka pale saa 4 kamili za asubuhi ambapo tutakuwa tunamalizia siku yetu.
Wakati leo ni maadhimisho ya kifua kikuu duniani, takwimu zinabainisha kuwa Tanzania inashika nafasi ya 6 barani Afrika kwa kuwa na wagonjwa wengi wa kifua kikuu. Tanzania inaungana na mataifa mengine kuadhimisha siku ya kifua kikuu, yaani TB. Siku hii huadhimishwa leo Machi 24 ya kila mwaka na hulenga kuendeleza juhudi za kimataifa za kutokomeza ugonjwa wa kifua kikuu duniani kote. Jumuiya ya kimataifa, Tanzania ikiwamo, imeazimia kuendeleza jitihada za kuwatafuta, kutibu na kuhakikisha wagonjwa wote wa TB duniani kote wamepona ifikapo mwaka 2035. Ugonjwa huo uwe umetokomezwa kabisa. Kwa mujibu wa utafiti wa hivi karibuni wa Shirika la Afya Duniani WHO, kila mwaka watu milioni 9 huambukizwa ugonjwa wa kifua kikuu. Utafiti huu unabainisha kuwa tatizo kubwa ni kuwa kati ya wagonjwa milioni 3 kati ya milioni 9 huwa hawapati matibabu kutokana na sababu mbalimbali. Kifua kikuu huenezwa kwa njia ya hewa na mtu yeyote anaweza kuambukizwa ugonjwa huo. Mtu anayeugua kifua kikuu akikohoa au kupiga chafya, vimelea huingia hewani na yeyote atakayekuwa karibu na kuvuta hewa ile yenye vimelea anaweza kuambukizwa. Kifua kikuu ni ugonjwa unaosababishwa na vimelea vidogo vidogo aina ya bakteria. Ugonjwa wa kifua kikuu unaenezwa kwa njia ya hewa kutoka katika mtu ambaye anaugua na hajaanza matibabu. Mtu huyu akipiga chafya, kukohoa au kutema makohozi hovyo, anaweza kuambukiza watu wengine. Kifua kikuu kwa kawaida kinaathiri mapafu, pia kinaweza kuathiri sehemu yoyote ile nyingine ya mwili ikiwemo mifupa, tumbo na mgongo. Dalili za kifua kikuu ni pamoja na kukohoa kwa wiki 2 au zaidi mfululizo, homa za mara kwa mara kwa wiki 2 ama zaidi, kutokwa na jasho jingi hasa nyakati za usiku, kukohoa makohozi yenye damu, kupungua uzito zaidi ya kilo 3 ndani ya wiki 4 au kukonda pamoja na kukosa hamu ya kula. Kifua kikuu hugundulika kwa kupima makohozi na ikibidi x-ray, na matibabu yake ni bure katika hospitali zote za serikali na binafsi. Unapoona mtu ana dalili mojawapo kati ya hizi au wewe mwenyewe, mshauri awahi kituo cha huduma za afya kwa uchunguzi na tiba, au awasiliane na mratibu wa kifua kikuu na ukoma aliye karibu naye, kwani mtu mmoja huweza kuwaambukiza watu kati ya 10 hadi 15 kwa mwaka kama hajapata matibabu. Wastani wa watu 176 huugua kifua kikuu kila siku nchini Tanzania na wastani wa watu 12 hufariki dunia kila siku. Ikitokea umegundulika kuwa una kifua kikuu, usihofu, kwani kinatibika na mamilioni ya watu duniani kote wameugua na kupona. Unachotakiwa kufanya ni kufuatisha masharti utakayopewa na daktari, kama kunywa dawa kila siku kwa muda uliopangiwa ili kupona kabisa. Matibabu yake huchukua kati ya miezi 6 hadi 8. Endapo umegundulika kuwa una kifua kikuu, na kumbuka kufunika mdomo na pua unapokohoa ama kupiga chafya, ili tu usiambukize watu wengine, na pia usiteme mate hovyo.
Mgonjwa anapaswa kupumzika kiasi cha kutosha, kula chakula bora na kuwafahamisha ndugu na marafiki kwamba anaugua kifua kikuu na yuko kwenye matibabu. Na akishakamilisha matibabu, mgonjwa anapaswa kwenda kwa mhudumu wa afya kwa uchunguzi ili kuthibitisha kama amepona. Ni muhimu kuendelea kutumia dawa mpaka mwisho hata kama unajisikia vizuri, ili tu usipate kifua kikuu sugu ambacho matibabu yake ni magumu. Mara kwa mara kifua kikuu kimekuwa kikihusishwa na ugonjwa wa ukimwi, kwani asilimia 50 ya watu wenye kifua kikuu wana VVU. Kama umethibitika una kifua kikuu, ni muhimu kupata ushauri nasaha na kupima virusi vya ukimwi, kwani asilimia 10 hadi 15 ya watu wanaoishi na VVU wanaugua kifua kikuu. Hivyo ni muhimu kuchunguzwa kama una kifua kikuu ili kuboresha na kuokoa maisha yako, kwani kifua kikuu kinatibika kabisa hata kama una maambukizi ya VVU. Kwa kawaida mgonjwa wa kifua kikuu anatumia vidonge kila siku wakati wa matibabu yanayosimamiwa. Ugonjwa wa kifua kikuu kikali unaweza kutibiwa kwa mchanganyiko wa antibiotics. Mchanganyiko sahihi wa dawa za kifua kikuu hutoa kinga na tiba. Tiba inayofaa humwezesha haraka mgonjwa wa kifua kikuu kutoambukiza na kwa hiyo huzuia kuenea zaidi kwa kifua kikuu. Kufanikisha tiba ya TB huchukua miezi 6 hadi 8 ya matumizi ya dawa ya kila siku. Dawa za aina mbalimbali zinatakiwa kutibu kifua kikuu kikali, kutumia dawa mbalimbali kufanya kazi nzuri ya kuua bakteria wote na huenda ikakinga dhidi ya usugu kwa dawa. Dawa zinazotumika zaidi ni isoniazid. Kuhakikisha matibabu kamili, mara nyingi inapendekezwa kuwa mgonjwa ameze vidonge mbele ya mtu atakayesimamia matibabu. Njia hii inajulikana kuwa DOTS, yaani matibabu yanayofuatiliwa moja kwa moja muda mfupi. DOTS hutibu kifua kikuu kwa asilimia 95 ya wagonjwa.